Sasa episode iliyopita iliishia pale ambapo Bwana Shian alimvuta Dr. Chan kitandani, kijana akitegemea atamwaga mayonnaise ukweni. Lakini wakiwa wamelala pale kitandani wakaanza kuzungumza mambo serious kidogo, na episodi yetu ya tatu ikawa imeishia hapo. Kama haujaangalia episodi ya kwanza hadi episodi ya tatu, tafadhali hakikisha kwanza umeenda na kuziangalia hizo, na ndio uendelee na episodi hii ya 4 ili uelewe movie yetu na uenjoy kweli kweli. Usisahau kulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwa sababu unavyo subscribe na kulike unatusaidia sisi kuwafikia watu wengi zaidi. Tunawafikia watu wengi kwa sababu yako wewe, shabiki yetu namba moja. Na nisiongee sana, nisikupotezee wakati. Chukua popcorn zako, tuliza kichwa ili unavyoangalia akili yako yote iwe hapa uweze kuenjoy kweli kweli. Basi episode ya 4 inaanzia pale pale tulipoishia, ambapo ghafla bwana Chan akapokea simu kwamba Xiaobao amezidiwa kweli kweli na amekimbizwa hospitali. Basi yeye pamoja na Dr. Chen wakatoka haraka sana moja kwa moja kuelekea hospitalini. Na walipofika pale wakamkuta dogo akiwa amelazwa kitandani. Angalau yuko stable sasa hivi, anaendelea vizuri, lakini bado amelala kitandani. Na madaktari wakasema kwamba atakaa pale kwa siku kadhaa pale. Na wasaidizi wake Bwana Shen wakamwambia kwamba Xiaobao amekataa kabisa kunywa dawa. Akajaribu na yeye kuanza kumnywesha dawa pale, lakini dogo akagoma. Dr. Chan akamwambia hebu kwanza lete mimi nimnyweshe. Oya, dakika moja tu Dr. Chan alivyosogea dogo akakubali kila kitu nini, na akanywa dawa yote bwana. Sasa masaa kadhaa baadaye Dr. Chan akiwa bado yuko hospitalini amekaa pembeni ya Xiaobao anamwangalia mtoto, na Bwana Shen akawa amekuja pale na vikombe viwili vya kahawa, akamwambia hebu kunywa kahawa, kwa sababu jamaa alikuwa ameenda kwenye kikao, amemwacha yeye pale angalau akae na mtoto. Sasa muda ule Dr. Chan akaanza kumlalamikia Bwana Shen kwamba wewe inakuwaje unaondoka nyumbani unamwacha mtoto peke yake? Angalia sasa mtoto akaumwa ghafla. Lakini Bwana Shen akamwambia kwamba nilikuwa ninawahi kikao cha muhimu sana, nisingeweza kwenda kwenye kikao pamoja na yeye. Akamwambia sasa siku zote mtoto huwa anabaki na nani nyumbani? Akamwambia Xiaobao amezoea kuwa peke yake nyumbani. Akamwambia nitajitahidi, unisamee sana, nitajitahidi kabisa kutengeneza ratiba zangu vizuri. Na akamsifia kwamba wewe ndo mtu pekee ambaye umeweza kumconvince na umeweza kueleweka mbele ya Xiaobao. Xiaobao hawaelewi watu wote, hata mimi mwenyewe wakati mwingine hanipi airtime kabisa. Sasa akasema huyu dogo anawaogopa watu sana. Akamwambia anyway, sawa, ngoja nikupeleke nyumbani sasa kwa sababu usiku umefika. Kweli wakati Dr. Chan anajiandaa kutaka kuondoka, Xiaobao akagoma bwana, akamshikilia na kumng'ang'ania pale kwamba hataki aondoke. Na Dr. Chan akamwambia sawa Xiaobao, mimi sitaondoka, usiku wa leo nitaspendi na wewe. Oya, kwa mara ya kwanza Xiaobao akazungumza na kusema mama. Jean alifurahi kwelikweli kusikia sauti ya mwanaye kwa mara ya kwanza. Sasa asubuhi ilipofika, wakati Dr. Chan anaamka, akaanza kujiuliza maswali mengi sana kwamba huyu mtoto ameniita mimi mama, Na feeling nyingi zikaanza kuingia ndani yake, na akarealize kwamba mbona nimeamua kuyaingia haya majukumu ambayo hayanihusu. Huyu mtoto mimi hanihusu, na haya majukumu ni makubwa kuliko ninavyofikiria. Sasa Chan akaamua kutoroka bwana, akaangalia huku na kule nini, anataka kuchomoka pale. Lakini ghafla uso kwa sura akakutana na Bwana Jean, anamwambia vipi? Mbona unatoroka, unaenda wapi? Akamwambia ninarudi nyumbani kwa sababu nimekaa na mwanao usiku kucha hapa. Jamaa akamwambia unataka kwenda nyumbani? Akamkumbusha kwamba kumbuka ulimwahidi Xiaobao kwamba hutokuja kumwacha, yani you will never leave him, na kumwambia kwamba kumbuka wewe anakuchukulia kama mama yake, na ndio maana ulimpromise kwamba utakuwa naye muda wote. Lakini muda huo huo Bwana Jean akamwambia tafadhali, licha ya yote hayo ninakuomba uje nyumbani kwetu uishi na sisi, kwa sababu mwanangu angefurahi zaidi kuwa na wewe karibu nyumbani.
Lakini Dr. Chan akamwambia kwamba hapana, mimi sikumaanisha kwamba nitakaa na nyie kusema kwamba nitakuwa naye milele. Niliongea vile kwa sababu tu ya pressure na kumuonyesha upendo pale, kwa sababu alikuwa anakataa kila kitu. Lakini Jian akamwambia kwamba sikiliza, Xiaobao ameongea kwa mara ya kwanza, hajawahi kuongea kwa muda mrefu kweli kweli. Sasa hiyo ni saini kwamba wewe ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yake. Tafadhali naomba unielewe, kwa sababu ukimtelekeza leo tena sijui nini kitatokea, kwa sababu ni miaka 5 imepita tangu Xiaobao aweze kuongea na leo ameongea kwa mara ya kwanza. Tafadhali naomba utusaidie kwa hili. Dr. Chan akawa hajui hata cha kuongea pale, lakini Jian akaendelea na kumwambia kwamba kama unataka kumsaliti Xiaobao, tafadhali basi wewe mwenyewe nenda ukamwambie Xiaobao kwamba huwezi ukaishi na yeye. Chana akageuka pale na kuondoka kwa hasira fulani hivi, lakini sio hasira, ni mawazo mazito, kwa sababu alikuwa hajui nini cha kufanya. Alipofika nyumbani akakutana na rafiki yake, shoga yake, wanaishi wote, Rana. Akamwambia kila kitu. Akamwambia ni kama nimefungwa jela sasa kwa sababu ya huyu mtoto Xiaobao. Na mimi sitaki kabisa responsibilities, yani sitaki kabisa majukumu haya ambayo huyu kaka anataka niyaingie. Na mimi sio ndugu yake wala nini. Sasa sijui hata nafanyaje. Akaongea pale akamlalamikia kweli bwana Jean kwamba huyu kaka sijui kwa nini kanileta kwenye haya matatizo mimi. Haya kwangu ni kama matatizo tu. Na rafiki yake Rana akamwambia sikiliza shoga yangu, sio kwamba huyu kaka amekuleta kwenye matatizo. Huyu kaka ni anakupenda, sio kwamba anafanya hayo yote kwa sababu tu ya nini na nini, ni anakupenda. Dr. Chan akamwambia we shoga, usiniambie. Mimi yule kaka hata akibaki yeye tu hapa duniani siwezi kuwa naye. Sasa siku kadhaa zikawa zimepita na Dr. Chan akawa ameenda hospitalini pale kazini kwake sasa. Na akiwa pale ghafla bwana akawaona Jean pamoja na Xiaobao wakiwa wanakuja. Xiaobao akamkimbilia kweli kweli na kumwambia mama, huku akiwa anamkumbatia, na akamwambia Jean kwamba mmekuja kufanya nini tena hapa? Jamaa akasema kwamba mwanangu anataka kufanyiwa full medical check up na mimi simwamini mtu mwingine yeyote. Lakini zaidi ya yote nimekumisi sana, na katika mpango wangu wa kuja kumleta mtoto afanyiwe check up ilitakiwa pia nikuone wewe. Na akaambia nimekuandalia breakfast mimi mwenyewe ili ufurahie breakfast yako ya leo, mimi nimekuletea wewe. Lakini Dr. Chan akamwambia kwamba unajua hizi rumors kuhusu sisi zimeniletea picha mbaya sana, na mwanao anavyoniita mimi mama, yani itaendelea kuharibu zaidi. Lakini jamaa akamwambia kwamba hizi sio rumors tu, mimi kwangu tayari wewe umeshakuwa mama yake na Xiaobao. Jamaa akageuka na kuanza kumwangalia Xiaobao, na Xiaobao anapojisikia furaha kumuona Dr. Chan. Ilikuwa ni ngumu kumkataa huyu mtoto kwa sababu mtoto anampenda kweli kweli. Akamwambia sasa Xiaobao, sikiliza, ngoja nimalize shift yangu sasa hivi, alafu nikishamaliza tu ninakuja tupate breakfast pamoja. Sasa baadaye dokta mkuu bosi wake na Chan akamwambia Chan, kuna mtoto Xiaobao, tafadhali naomba umfanyie vipimo vyote anavyotakiwa kufanyiwa. Jamaa akajiuliza kwamba ili lote limetengenezwa na nani? Na baba yake Xiaobao, yani bwana Jian, kwamba yeye ndiye aliyeamua na kuongea na bosi wangu ili mimi nimwangalie mtoto wake, ili niwe karibu na huyo mtoto. Akamfuata na kumwambia kwa nini umefanya hivyo? Akamwambia mimi hakuna daktari mwingine ninayemwamini zaidi yako, wewe ndiye daktari pekee ambaye unaweza kumtibu mwanangu. Na akamwambia kwamba sasa naomba nimwache Xiaobao na wewe, ninaenda kwenye kazi haraka kidogo, alafu nitarudi baadaye kuja kumchukua. Baadaye tunaona Dr. Chan pamoja na Xiaobao wakiwa pamoja wanaongea, wanafurahi, na akamwambia sikiliza Xiaobao, tukiwa hapa hospitalini usiniite mimi mama, ukiniita mama italeta picha mbaya kwa wafanyakazi wengine. Sawa Xiaobao akakubali bwana. Baadaye tunaona Xiaobao akawa ameenda kupiga usingizi pale na akawa ameamka, na alivyoamka hakumuona Dr. Chan pembeni yake. Dogo akapanic pale, akachukua ubao wake ule wa kuandikia na kuanza kukimbia kila kona ya hospitali akimtafuta. Baadaye akamkutana na kijana, yani mtoto wa umri wake bwana, na huyu mtoto akataka kuleta ugomvi mbabe bwana. Huyu mtoto akaanza kumpokonya ule ubao wake Xiaobao. Oya, Xiaobao akamsukuma yule dogo.
Dogo akaanguka yule. Na Dr. Chan akawa amefika pale. Huyu bi mkubwa akaanza kumfokea Dr. Chan kwamba wewe kwa nini hauwezi kuwahudumia watoto wako? Angalia mtoto wako alichomfanyia mwanangu. Huyu maza amesahau kabisa kwamba mwanae ndiye mkorofi hapa. Na ghafla muda huo Chan naye akakasirika bwana, akamwambia kwamba wewe usiongee na mwanangu hivyo, mimi ndiye mama yake na hakikisha unamweka mwanao vizuri. Mtoto wangu alikuwa anajidefend tu. Marufuku. Yule mama akaingia upepo baada ya kugundua huyu daktari ndiye mtoto wake huyu. Akamchukua Chaobao na kumrudisha kwenye ile room tena ambako alikuwa amemlaza kule. Chaobao akaandika kwenye ubao wake kwamba samahani mama, nilikuwa naogopa sana muda ule umeniacha peke yangu, ndio maana nikaja kukutafuta. Chana akamwambia nisamehe sana kijana wangu, sitokuacha tena. Nilikuwa nimeenda kufanya huduma kidogo huko, ndio maana nikakuacha, sitokuacha tena. Na muda huo akamwambia kwamba mama, usiniache tena, uwe na mimi milele. Dr. Chan akamwambia sawa, sitokuacha wala usijali, nitakuwepo pale ambapo unanihitaji. Meanwhile upande wa pili Rana, rafiki yake na Chan ambaye naye pia anafanya kazi kwenye hiyo hospitali, yeye alikuwa ni mtu wa administrations, kama wale mameneja wa ajili. Akamwasikia madaktari wakiwa wanaongea umbea pale kuhusu rafiki yake, yani Dr. Chan. Akawasogelea pale na kuanza kuwaongelea vibaya kwamba nyie mnajua kupiga umbea, mambo yenu hamyawezi, lakini kufuatilia mambo ya watu. Wakanywea pale kweli kweli. Baadaye tunajua kumuona Shiana akiwa amefika pale hospitalini na anaingia kule chumbani ambako Dr. Chan pamoja na Shaobao wakiwa wamelala, wamekumbatiana fulani hivi. Jamaa akafika pale na akaamua kuvua koti lake na kutaka kumfunika, lakini Chan akawa ameamka muda ule na wakawa wameangaliana uso kwa sura pale bwana, ikawa awkward kidogo, lakini Chan akageuka na kuanza kuondoka. Sasa muda mfupi baadaye akawa amekuja kugundua kwamba rafiki yake Rana amefukuzwa kazi bwana. Kwa nini? Kwa sababu aliwaongelea vibaya wale marafiki, wale madaktari ambao walikuwa wanapiga umbea kumuhusu Dr. Chan. Chan akamfuata na kumuomba msamaha kwamba shogangu, nisamehe. Nisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Najua ulikuwa unanidefend mimi rafiki yako, lakini ukakutwa na hayo yaliyokukuta. Naomba unisamehe. Lakini Rana akamwambia shoga yangu, wala usijali. Yaani kwanza nimefurahi hata nimefukuzwa kwa sababu ya kukudefend wewe. Sijafukuzwa kazi kwa sababu ya mambo mengine. Mimi na wewe siwezi kusikia watu wanakusema vibaya wewe afu mimi nikaacha. Najua tu nitapata kazi nzuri zaidi. Sasa siku inayofuata hao marafiki wawili wakakutana tena kwenye mgahawa, wakaamua kukaa pale kupiga story bwana. Na wakiwa wanaongea pale, Rana akawa amepata message bwana kutoka kwenye kampuni moja kubwa kweli, wakiwa wanamuita kwa ajili ya interview. Na akameenda kwenye interview bwana. Akiwa kwenye hicho kikao akawa ameuliza, boss, umepata wapi namba yangu mpaka umenipigia moja kwa moja? Bosi akamwambia, wewe, hii ni recommendation ya bwana Jean. Na Jean akisema jambo lolote sisi tunalitekeleza moja kwa moja. Basi jioni ile Rana akawa amekutana na Dr. Chan na kumwambia kile kilichotokea kwamba bwana Jean amempa kazi. Akamwambia, wewe ni mtu mwenye bahati sana kumpata huyu mwanaume kwenye maisha yako. Huyu mwanaume ni mwanaume kweli kweli. Imagine mimi tu rafiki yako hata hanifahamu, amesikia kwamba nimefukuzwa kazi kwa sababu yako, tayari ameshanisaidia nimepata kazi. Siku inayofuata Dr. Chan akaenda kuonana na Jean kwa ajili ya kumshukuru kwa kile alichokifanya kwa ajili ya rafiki yake. Akamwambia, nashukuru sana, umemsaidia rafiki yangu, shoga yangu, asante sana sana sana. Lakini Jean alipofika pale, baada ya kushukuru, kupokea shukrani, akawa amepaniki kweli, kwa sababu Shaobao hajulikani aliko, ametoroka, ametafutwa kila sehemu lakini hawampati. Lakini Dr. Chan akasema, inawezekana ameenda nyumbani kwangu. Wakanyoosha pale moja kwa moja nyumbani kwa Dr. Chan. Kweli bwana, wakamkuta dogo amekaa mlangoni anasubiri pale na begi lake. Jean akaanza kumfoka pale kwa hasira kweli kweli, lakini Dr. Chan akasogea pale na kumkumbatia na kumwambia kwamba mwanangu, usijali, baba yako anakufokea kwa sababu amekasirika, na anakupenda, amekutafuta sana, ndio maana anafoka sasa hivi, wala usiogope. Akamwambia, wewe usimfokee mtoto tafadhali. Akamwambia haya, ingieni ndani. Wakaingia ndani, akamwambia basi tuandae lunch hapa pamoja. Na Jean akamwambia, wewe, mimi kwenye mambo ya kupika pika hayo hunipati, sidhani kama unaweza ukanishinda kwenye kupika. Na wakaweka challenge pale ya kupika bwana. Na jaji wao alikuwa ni kijana bwana Shaobao. Wakapika chakula cha aina moja na Shaobao ndiye atakayekuwa jaji. Na Shaobao alipojaribu vile vyakula Akasema chakula namba 2 ndio bora zaidi, ambacho kilikuwa ni chakula cha Dr. Chan. Oya, Jean akamaindi kweli kweli na kusema kweli, we, mimi nimefanya vipimo vyote kwa usahihi, inakuwaje chakula changu kikawa sio kizuri? Chan akamwambia, sikiliza, wewe unapika kulingana na vitabu vinavyokufundisha. Mimi nimepika kutoka moyoni. Chakula cha moyoni kinakuwa ni kibora zaidi kuliko kile ambacho wewe unapika, kama unapika chakula cha maabara yani. Sasa usiku ule ulipofika, Dr. Chan akawa amewasindikiza mpaka nje ili waondoke, lakini wakiwa pale nje Bwana Jean akamwambia, sasa tafadhali naomba twende wote nyumbani ili mwanangu angalau ajisikie sawa hadi atakapolala nyumbani ndio utaondoka. Na Dr. Chan akakubali bwana, wakaingia kwenye gari au wakaanza kuondoka. Wakiwa njiani, Dr. Chan akauliza, ulijuaje kwamba nimepoteza ile pete? Kumbuka ile pete aliiangusha chooni kwake na mpaka sasa hajui iko wapi. Na Bwana Jean akamwambia kwamba nilijua tu kwa sababu uliniuliza kuhusu bei ya ile pete. Kwa sababu ya swali lako nikajua kabisa kwamba umeipoteza. Yaani nilifahamu tu kwamba huyu mtu anauliza bei ameshapoteza. Ndio maana nikakuuliza umeipoteza cheni yangu. Lakini muda huo huo bwana, Jean akatoa contract mbili na kumwambia bwana we, ile contract aliyopewa ilikuwa na option mbili. Ya kwanza alipe pete aliyovalishwa aliyoipoteza ambayo gharama yake ni dola milioni 3. Yaani hizo ni bilioni 7 za Kitanzania. Bilioni. Alafu option ya pili ni kwamba ahamie nyumbani kwake na kupretend kuwa mkewe ili Xiaobao afurahi zaidi hadi pale ambapo hali ya Xiaobao itakaa sawa. Sasa Chan baada ya kusoma vile ikabidi tu akubali kwamba ahamie nyumbani kwa Jian kwa sababu alikuwa hana hiyo hela ya kuweza kulipa. Akasaini ile contract na akauliza, hii contract itakaa kwa muda gani? Akamwambia hii contract itaisha pale tu ambapo mmoja kati yetu atafariki au pale ambapo mmoja wetu atapata partner wake wa kweli, yani kama yeye akipata mwanamke na Dr. Chan akipata mwanaume. Sasa Chan alivyorudi kwenye apartment yake akaelezea kila kitu kwa rafiki yake. Akamwambia, rafiki yangu, naomba unisamehe kwa sababu inabidi nihame hapa sasa. Sasa inabidi Rana atafute sehemu yake kwa sababu yeye anahama na kwenda kuishi na Jian. Na kumbuka alikuwa anachangiana kodi pale. Sasa Rana inabidi atafute sehemu ya bei rahisi kidogo. Wakajoke pale, wakacheza marafiki yao na vitu kama hivyo. Sasa siku inayofuata Bingo akawa amefika kwa kuchelewa kwenye kampuni ya baba yake na yuko lafulafu, hajavaa hata suti, si unajua tena vikao yani. Na alikuwa amechelewa kikao, baba yake akawa amemind kweli kweli. Lakini muda huo huo Rana mwajiliwa mpya sasa, rafiki yake na binti yetu Dr. Chan akawa amefika pale naye amekaa karibu kabisa na bosi. Kila mtu akawa surprised kwamba huyu mwanamke ni nani, na bosi akatangaza kwamba huyu ndiye atakayekuwa secretary mpya wa kampuni yetu. Muda huo huo ambao Bingo amemuona, alikuwa amepigwa na butwaa kweli kweli, akasema huyu mtoto ni mzuri kweli kweli. Lakini upande wa pili hospitalini, Dr. Chan akamwambia bosi wake, bosi, tafadhali naomba unipe likizo ya mwaka mzima kwa sababu nina kazi ya kutaka kufocus na Xiaobao ili nikae naye muda wote Xiaobao mpaka pale ambapo atapona. Naomba bosi unisaidie. Bosi wake alikuwa anamjua sana binti huyu, anajua ufanyaji wake wa kazi, anajua ubora wake. Akamwambia wala usijali, mimi nimekupa hiyo nafasi, nenda kafanye kazi, kakae na Xiaobao mpaka atakapokaa sawa. Sasa baadaye Dr. Chan akiwa nyumbani kwake palikuwa pamevurugika hovyo, yani pachafu vibaya mno. Ning yule rafiki yake ambaye ni mfanyakazi mwenzie akawa amefika pale na kuuliza, mshikaji wangu vipi, mbona nyumbani pako pako hivi? Akamwambia ninahama rafiki yangu, ninahamia nyumbani kwa Jian kwa sababu inatakiwa nikakae pale mwaka mzima, nina mkataba na yeye wa kumwangalia mwanae Xiaobao. Ning akamaindi kweli kweli, kwa nini umeamua kufanya hayo maamuzi makubwa kiasi hiko bila kuniomba ushauri mimi rafiki yako? Chan akamwambia kwamba ndugu yangu, hata ningekwambia usingeweza kunisaidia. Gharama ya ile pete ni kubwa kupita maelezo, yaani usingeweza kunisaidia kuilipa hata iweje. Akamwambia wala hata usijali, mimi nitaji take care mwenyewe, wala nitakuwa salama kabisa. Muda mfupi baadaye tunaona Rana pamoja na Chan wakiwa wanaagana sasa, wanapata chakula cha pamoja cha mwisho. Lakini muda huo huo bwana assistants Msaidizi wa bwana Jian akawa amefika pale na kuwakuta wasichana wawili wakiwa hapo na kuambia kwamba sikilizeni, bwana Jian ameinunua ile apartment mliokuwa mnaishi ni ya kwake sasa. Sasa ili rafiki yako Rana asihame hapo, aweze kuendelea kuishi hapo hapo na kodi atalipa ile ile ambayo alikuwa analipa wakati mnachanga wewe na yeye. So maana yake ni kwamba apartment yenu bado mnaimiliki nyie wote. Oya, Dr. Chan akatoka pale kwenda kumfuata Jian na kumwambia kwa nini umefanya hivyo? Yeye akamwambia kwamba ninaamini kwamba kuna 70% kwamba ile pete iliyopotea itakuwepo mle mle kwenye apartment yenu. Sasa nimeinunua ili ile pete isipotee kwa watu wengine, wakachukua watu wengine tu. Kwa nini? Kwa sababu ile pete ni pete ambayo nilipewa na bibi yangu, na kwa sababu nimekuheshimu sana wewe ndio maana nilikuvalisha pete niliyopewa na bibi yangu. So jamaa akamwambia kwamba utalala chumbani kwangu, nimeweka vitanda viwili. Kwa nini? Kwa sababu sitaki Xiaobao atuone tunalala vyumba tofauti. Akijua hivyo ataona kwamba tunadanganya. Nataka iwe real kabisa kwa Xiaobao, ajue kwamba sisi ni wazazi wake na wewe ni mke wangu kuanzia sasa. Bwana wakaanza maigizo pale. Mara wanakumbatiana mbele ya Xiaobao ili Xiaobao aone bwana. Na dogo ajue kwamba wao ni wana mahusiano. Lakini namna ambavyo Dr. Chan alikuwa anaigiza, Shiana akamwambia kwamba wewe mbona unaigiza kama roboti hivyo? Hebu jiachilie na unaonekana sio poa, yani uko awkward kabisa yani. Akamwambia samahani bwana, najitahidi, sijui nifanyeje, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Sasa kabla hujafika mbali, kama kuna movie ambayo unaipenda kwenye chaneli yetu na hiyo movie imefichwa vitu vingi, unajua mambo ya mayonnaise huwezi ukaonyesha hapa YouTube. Sasa kama wewe ungependa kuipata hiyo movie, basi utatuambia na tutakuuzia hiyo movie. Utatuma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo kwamba bwana, mimi hiyo movie hiyo ninaipenda sana. Unajua movie kadhaa ambazo tuna post ambazo zina mayonnaise nyingi huwa tunatoa ili YouTube wasije wakatufungia channel. Sasa mbona niwaambie mashabiki zangu wale ambao mnapenda movie za namna hiyo, sio movie hizo tu, hata movie za kawaida, series unataka na movie nyinginezo unazozifahamu wewe lakini hujazipata, unaweza ukanitafuta na ukanambia, mimi nikakutafutia hiyo movie na nikakupatia. Na vipi?
Lakini usipofika usiku, Dr. Chan akamwambia Jean kwamba hebu nibebe mbele ya Xiaobao ili aone kwamba unanijali. Jamaa wakati linambeba bwana likataka kumuumiza, limeshika mbavu lenyewe baada ya kushika mabegani. Lakini baadaye jamaa akawa amefanikiwa na kumbeba vizuri pale. Na akiwa amembeba pale, unajua vichechecheche vikapita pita katikati yao na baadaye akamshusha. Unajua mapenzi huwa wakati mwingine yanatengenezwa, hata kama mnaigiza mnaweza mkajikuta live mmeingia kwenye uhusiano ambalo mlikuwa hamjalitegemea. Sasa alipoamka pale bwana, akawa ameenda chooni na akawa anashikashika vitu ovyo bwana. Jean akaingia pale na kumfokea. Wewe unashikajishikaje vitu vyangu ovyo, mara unashika kioo, mara unashika sio mafuta yangu, sio na nini bwana, mimi sipendi bwana. Akamwambia bwana, nisamee bwana, nitareorganize kila kitu. Akavipanga vitu vizuri tena. Unajua yeye alikuwa ameshazoea vitu rafu rafu. Lakini baadaye akaingia jikoni bwana na akachukua noodles pale na kuanza kuzipika. Sasa Jean akawa amesikia harufu ya noodles, tambi zile. Akawa ameenda kule moja kwa moja jikoni na yeye na kusema kwamba sijawahi kusikia harufu ya chakula kizuri kama hiki. Chakula kama hiki hakijawahi kupikwa hapa nyumbani kwetu. Akamwambia hizi ni noodles tu, basi karibu ule pamoja na mimi. Hawa wapuzi wawili bwana wakajificha kwa kula bwana, kwa sababu Jean alikuwa anakataza kabisa kula chakula cha namna hiyo au hizi noodles sijui hivi vyakula vya fast food. Alikuwa hataki kabisa wale. Alikuwa anataka wale chakula kile ambacho kiko planned. Yaani mshikaji ni mwamba wa mipango yani hadi kwenye kula yani. Jamaa akawafuma na kuambia hebu acheni ujinga hapo. Lakini baadaye Jean akaambia Dr. Chan kwamba hebu mchukue Xiaobao nendeni museum. Lakini Xiaobao alikuwa hataki kwenda museum kwa sababu kulikuwa kuna boa bwana. Dr. Chan akamchukua na kwenda naye kwenye park na kupanda vilima kidogo huko. Wakawa wametoroka kwa sababu Jean alikuwa hajui kwamba hawajaenda huko kwenye museum. Sasa wakiwa kule ghafla mvua ikaanza kunyesha bwana. Dr. Chan akatoa koti lake na kumfunika mwanae pale. Ghafla bwana, wakashangaa mtu anawawekea mwamvuli. Nani? Alikuwa ni Jean, amewafuma bwana. Kumbe huyu mpuuzi alikuwa anawafuatilia muda wote. Walipofika nyumbani akawaweka pale mstari Na kuanza kuwafokea, kwa nini mnafanya mambo ambayo nimewakataza kufanya, kama vitoto vya shule ya msingi bwana. Na akawa amekasirika zaidi baada ya kugundua kwamba wapuuzi wawili wamekula noodles. Akamwambia sasa kuanzia leo sitaki kula vyakula vya fast food kama noodles hizi za kuchemsha tu na vyakula vyenye sukari sukari marufuku kula, ambavyo viko processed kutoka viwandani. Na akawafungia chumbani kwa nani? Kwa Xiaobao, kama amewapa adhabu hivi kwamba mkae chini mjitafakari makosa yenu ambayo mmeyafanya. Sasa nani Dr. Chan akamwambia Xiaobao, hii adhabu ambayo baba yako ametupa sio fair kabisa. Sasa na sisi tumpe adhabu na yeye. Bwana, wakamfuma jamaa akiwa kwenye ofisi yake ya nyumbani, amepiga usingizi kidogo mezani pale. Wakaanza kumchola bwana. Wakamchola usoni vibaya mno. Lakini hiyo adhabu ambayo Xiaobao yeye ameipendekeza, Dr. Chan alikuwa hajakubaliana nayo, lakini Xiaobao akaanza nayo moja kwa moja. Akampa na yeye marker pen kwamba haya, zamu yako kumchola. Akamwambia lakini hatujakubaliana. Lakini ile anakaribia tu kutaka kumchora, oya Jian akawa ameamka bwana. Hawa wawili wakaonana uso kwa sura. Wakakimbia kweli kweli hawa mama na mwanae. Sasa baadaye Dr. Chan akamchukua Xiaobao na kwenda naye chuoni kwake kule ambako yeye amesoma bwana. Kulikuwa kuna event siku hiyo ya wazazi na watoto ambao akamwambia kwamba utakutana na watoto wengi sana leo, mtacheza pale. Lakini ghafla bwana akawa amekutana na Ning. Ning naye akiwa maeneo yale yale. Wakasalimiana pale na kumwambia kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia vyeti vyangu. Kuna vyeti ambavyo vilikuwa havijatoka kwa usahihi, nimekuja kuvirekebisha hapa. Akamwambia okay, sawa. Na wakiwa wamekaa pale wanapiga story, Dr. Chan akamwambia bwana Ning kwamba Xiaobao anapitia mambo mengi sana. Ana matatizo ya PTSD, uoga na kushikwa, anaogopa sana, lakini pia anaogopa watu wasiowajua, yani anaogopa sana. Akasema anajisikia vibaya sana kwa sababu mtoto kwanza haendi shuleni, na sijui kama hata anaweza kwenda shule yoyote ya public kwa sababu ya condition yake aliyokuwa nayo. Lakini Ning akamwambia kuna shule moja speciali ya watoto kama yeye ambayo inaitwa Shurat. Imekuwa designed kwa watoto ambao wanapitia matatizo ya kisaikolojia kama yeye. Na kuna walimu wengi ambao ni madaktari wa saikolojia ambao ndio wanaowafundisha watoto kule. Huyu mtoto akijoin kule itamsaidia sana. Na Dr. Chan alivyorudi nyumbani akamwambia Zian kuhusu hiyo shule. Akamwambia tumpeleke mtoto wetu shuleni. Kuna shule hii na hii inafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwambia walimu wote ni madaktari wa saikolojia na wana uwezo kabisa wa kukaa vizuri na Xiaobao, wakamfundisha. Na akamuonyesha, akamwambia Xiaobao, Xiaobao, hebu muoneshe baba yako picha ya ile shule bwana. Baada ya kuonyesha picha ya shule, Xiaobao akaonyesha picha ya Dr. Chan akiwa na Ning. Oya, Jian akamind kweli kweli. Akasema haya ndo ambayo unataka kuniambia mimi eh? Kumbe unakutana na wanaume wengine wakati mimi umeniacha nyumbani. Kila mtu anajua kwamba wewe ni mke wangu. Kwa nini unafanya mambo ya kipuzi? Akagoma kwamba simpeleki huyo mtoto kule kwenye hiyo shule bwana. Lakini Dr. Chan akamwambia, unajua kumwacha huyo mtoto, isolate, yani kumtenga, inamharibu zaidi kisaikolojia. Xiaobao akipata nafasi ya kukaa na wenzie itamsaidia sana. Lakini Ziana akamwambia kwamba hapana, kumfanya asocialize sasa hivi huyu mtoto itamharibu zaidi. Dr. Chan akamwambia mimi ni daktari, sio wewe. Mimi ninajua kuhusu wagonjwa wangu wote. Anyway, wewe ni baba, maamuzi ya mwisho ni ya kwako, utajua unachokifanya. Na kumwambia kwamba mimi sidhani kama nitaendelea kufanya kazi na wewe kama huwezi kunisikiliza. Vunja mkataba wetu, mimi niendelee na maisha yangu. Ziana akamwambia nenda chumbani kwako ukatulie kwanza mpaka pale ambapo nitaamua nini cha kufanya. Binti akapanda juu na kwenda kuchukua begi lake na kumwambia kwamba mimi narudi nyumbani kwangu, nikapunguze hasira kwa sababu unaona hunielewi. Mimi nisiwe nakwambia vitu vya muhimu kwa ajili ya mtoto wako mwenyewe vinavyoweza vikamsaidia, alafu wewe hunielewi na hutaki kunisikiliza. Jiana akamwambia kwamba sawa, lakini hiyo ni kama likizo ya wiki moja, so lazima inatakiwa urudi hapa nyumbani. Jamaa alikuwa anaongea kwa dharau kweli kweli, akamwambia yani wewe mpuuzi, unaniletea dharau mimi eh? Unadhani hela zako mimi zitananili? Kakageuka na kuanza kuondoka pale. Akamerudi nyumbani kwake, akamepigiwa video call na Xiaobao. Xiaobao alikuwa na huzuni kweli kweli baada ya yeye kuondoka. Akamwambia Xiaobao, usijali mwanangu, nitaongea na wewe kwenye hii simu mpaka utakapolala, utakapopata usingizi, kwa sababu nimezoea kukuimbia, lakini usijali. Sasa upande wa pili, kumbuka Rana amepata kazi mpya na Bingo ndio mtoto wa boss, yani mmiliki wa kampuni.
Bingo akamuinvite Rana kwenda naye kwenye dina bwana, ili aweze kumjua zaidi, lakini Rana akakataa bwana. Akamwambia kwamba mimi huwa siendi dina na kila mtu, sipati chakula na kila mtu. Lakini upande wa pili Xiaobao bwana akatoroka nyumbani moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Dr. Chan. Chan akawa ameshtuka sana kumuona Xiaobao amekuja pale. Akachukua simu yake na kumtumia baba yake na Chan kumwambia kwamba oya, hivi unajua kwamba mtoto ametoroka huko nyumbani? Yuko hapa nyumbani. Jian akaja moja kwa moja na yeye hapa. Akameleta tena mkataba mwingine. Akamwambia kwamba ukiucancel huu mkataba inabidi ulipe gharama zote za ile pete, milioni $3, yani bilioni 7 za Kitanzania. Jian akamwambia tafadhali naomba unifukuze kazi na uajiri daktari mwingine. Mimi siwezi kufanya kazi na wewe, wewe una dharau nyingi sana. Jamaa akakataa kata kata. Akamwambia mwanae Xiaobao, twenzetu nyumbani, mama yako ana likizo ya wiki moja. Lakini Xiaobao akagoma kabisa, akamng'ang'ania pale na kumkumbatia, akasema mimi siendi nyumbani. Chana akamwambia kwamba tafadhali naomba umwache leo alale nyumbani kwangu. Jamaa akakubali bwana, wakamuaga pale akaondoka. Sasa baadaye tunamuona Dr. Chan amerudi hospitalini na akiwa pale akawa amemuona mama mmoja hivi ana mtoto ambaye ana matatizo, na akawa amegundua kwamba matatizo hayo yanasababishwa na mama yake kwa sababu ya mahusiano yake na baba yake na huyo mtoto. Na Chan akaomba kikao na wafanyakazi wenzake pale na boss. Akasema kwamba yule mwanamke tatizo lake ni kubwa zaidi kuliko la mtoto. Akaambia kwamba ana matatizo ya kisaikolojia na trauma ambayo yamesababishwa na mume wake. Anahitaji yeye kwanza atibiwe ndiyo mtoto aingie kwenye matibabu, kwa sababu huyu mtoto anapata haya matatizo kulingana na hili jambo linaloendelea kwa mama yake. Oya, yule fiance wa Z, mnamkumbuka kwenye episode ya kwanza sijui ya pili. Alivyosikia hayo maneno akasema chapu, nimepata neno la kumkomoa huyu Dr. Chan bwana. Akamfuata mama yake na yule mtoto na kumwambia kwamba kuna kadokta hapa kanajifanya kanajua kila kitu, kanasema wewe ndio mwenye matatizo. Oya. Hey, asikwambie mtu, yule bi mkubwa akamind kweli kweli. Yaani ananiita mimi chizi. Baadaye akamfuata sasa na kwenda ku mind kumwambia kwamba wewe unaniitaje mimi chizi? Lakini Dr. Chan akamwambia hapana, mimi sijakwambia kwamba wewe ni chizi. Nilikwambia kwamba unahitaji therapy kwa sababu ya matatizo ambayo, yani hizo trauma ambazo mume wako amekusababishia. Ili uweze kumsaidia mwanao lazima kwanza wewe utibiwe. Oya, huyu mwanamke akamind kweli kweli, akasema mimi sina matatizo. Akamsukuma kwenye ngazi Dr. Chan bwana. Yaani kwa bahati nzuri muda huo huo bwana Sian akawa anaingia pale hospitalini bwana. Akakimbia kwenda kutaka mdake, lakini akawa ameshindwa. Tayari Dr. Chan ameshaanguka na kuburukutika kwenye ngazi hizo mpaka chini bwana. Oya, jamaa akamind kweli kweli. Akamkimbiza hospitalini kwenye emergency, chumba cha emergency. Akiwa pale Z ndiye ambaye akawa anamexamine mguu wake kwa sababu alikuwa amevunjika mguu bwana. Akamwambia mguu wako umeumia na unahitaji angalau wiki 2 za kulala kitandani, yani kama bed rest. Sasa Ziani baada ya kumuona Z ndiye anayemtibu huyu akakasirika kwamba inakuwaje ex wake ndiye anamtibu mwanamke wangu. Jamaa akasema kwamba mimi nahitaji daktari mwingine, huyu simtaki. Lakini Dr. Chan akamwambia kwamba Z ndiye daktari bingwa wa mambo ya mifupa na vidonda vya ndani ya mwili, sasa mwache aendelee kunitibu. Jamaa yani Jean akawa amekasirika sana, akaamua kuondoka pale, hataki kumuona Z akiwa anamshikashika mwanamke wake, na akamwambia kwamba utahitaji magongo ya kutembelea. Muda huo huo bwana Sian akatokea pale na kusema kwamba hapana, hahitaji magongo, mimi ndiye gongo lake. Akamuinua pale na kumbeba bwana, na akaondoka naye pale hospitalini mbele ya kila mtu. Kila mtu anaona, madaktari wanashangaa, wanageuka, he he, manesi wanashangaa, he. Oh, ya, ilikuwa ni noma kweli kweli yani. Sasa siku inayofuata Dr. Chan akiwa anarudi hospitalini pale, akamkuta yule mwanamke yule, yani mama yake na hii mtoto anaitwa Hai, akiwa ameita waandishi wa habari anaongea mabaya ambayo Dr. Chan amemfanyia na namna ambavyo Dr. Chan sio daktari wa kutibu watoto wa watu hapa. Anawaambia watu wasije wakaleta mtoto wao kwenye hii hospitali alafu wakamwacha Dr. Chan amtibu huyu mtoto, kwa sababu huyu dada sio daktari kabisa. Na bahati mbaya muda huo Dr. Chan akawa anaingia akasema yule pale. Kwa bahati nzuri Ning alikuwepo maeneo yale. Ning akamchukua Chan na kumuingiza kwenye gari yake akasepa naye, akampeleka nyumbani kwake bwana. Na kwenye taarifa ya habari wakanamsikia mama yake Hai akiwa anaongea mambo ya hovyo kweli kweli, akisema kwamba amemtibu mtoto wake kwa miezi 6, lakini mtoto wake mpaka leo Hana improvement yoyote. Na Sian alivyosikia hizo habari akaita kikao haraka sana. Akamwita Z pamoja na fiance wake na kumwambia kwamba sikilizeni, wewe mdada, kwa haya uliyoyafanya yote, nina uwezo wa kukupeleka jela, nina uwezo wa kukufunga kabisa, kwa sababu umetengeneza hii skendo kumhusu mke wangu mimi. Kama vipi uache kazi leo leo au nikufukuze hapa hospitalini. Z akaanza kumdefend mwanamke na kumwambia kwamba wewe Shian, hauna uwezo wowote wa kumfukuza kazi huyu. Shian akamwambia sikiliza, kumbe basi nitadili na ninyi kwa namna yangu ninyi ambayo hamuijui na mtajua kwamba mimi ni nani. Sasa baadaye akamtembelea Dr. Chan nyumbani bwana. Na akifika nyumbani kwake anaona nyumba iko vurugu kweli kweli, anamwambia wewe mwanamke gani? Mbona nyumba yako iko shabala gabala hivi? Akamwambia mazingira hapa nyumbani kwako sio salama kwa afya yako. Sasa inabidi uhame hapa. Urudi nyumbani kwangu. Akamwambia mwanangu anakuhitaji sana. Sasa ukiumia akati unaishi peke yako, nitakupeleka mahakamani kwa sababu bado mtoto wangu anakuhitaji na mimi na wewe tuna mkataba. Sasa ole wako uumie ushindwe kumhudumia mwanangu. Sasa ilimbidi tu Dr. Chan akubali bwana kwamba sawa nitaondoka na wewe. Sasa ilipofika asubuhi akajikuta anaamkia nyumbani kwa bwana Shian, na kwa sababu ya alivyoumia akanashindwa kujibadilisha nguo bwana. Sasa Shian alivyosikia anapambana kule ndani akakimbia na akamfuma binti akiwa ndo kwanza anaanza kuvua nguo ili abadilishe nguo bwana. Jamaa ikabidi ageuke na kuangalia sehemu nyingine na kumwambia kwamba vipi, unahitaji msaada? Chana akamwambia funga mlango bwana, ondoka. Sasa baadaye bwana Shian, Chen pamoja na Xiaobao wakawa wameenda supermarket bwana, na wakawa wananunua vitu, wananunua snacks kwa ajili ya Xiaobao. Dr. Chen ananunua, lakini Shian akana kataa bwana, kwa nini unamnunulia hizo vitu za sukari hizo? Nilishawakataza kununua hivi vitu ambavyo vimetengenezwa viwandani, vyakula vya viwandani sitaki mimi. Lakini Chana akamwambia kwamba bwana, watoto wanapenda hivi vitu bwana, mwache mtoto ale bwana, mwache mtoto ajiachie kama watoto wengine, na ili sio kwamba anakula kila siku, hebu mwache mtoto ajione kwamba yeye ni mtoto. Sasa usiku ule Dr. Chana kama ameenda kwenye ofisi ya Shian kuchukua kitu bwana, lakini alipofungua drawer akameona picha kadhaa nyingi sana za wasichana mbalimbali zikiwa zimepigwa kwa nyuma bwana. Sura hazionekani lakini wanaonekana mgongo tu. Baadaye Xiaobao akamuita kwamba waje wachole pamoja, na Jian alivyorudi akakuta Xiaobao anachola kwenye lile ogo la binti bwana, naye akawajoin pale kuanza kuchola nao bwana. Sasa baadaye muda wa kwenda kulala, bwana Jian akamkuta Dr. Chan akiwa anajipaka hasa poda kwenye nywele zake bwana. Na Jian akamuuliza, wewe unafanya kitu gani hicho? Akamwambia nywele zangu zina mafuta mengi sana kwa sababu siwezi kuoga sasa kwa sababu ya hali yangu, siwezi kujiogesha. Ndio maana napunguza mafuta napaka poda ili mafuta yaishe kwenye nywele, zinateleza sana. Sasa jamaa akamchukua na kumpeleka kwenye sink chooni, akamuosha nywele zake vizuri kweli kweli. Lakini akiwa amekaa bado kwenye ile ofisi yake, kumbukumbu zikawa zinamjia akiwa anaangalia zile picha za yule mwanamke anayemuona kwa nyuma, na akawa anakumbuka siku ile ambayo alipata ajali mbaya. Akawa amemuona mwanamke kwa upande wa nyuma tu na sura yake hakuiona tangia siku ile, na amekuwa akipambana kweli kutaka kumjua yule mwanamke amuone. Sasa siku inayofuata asubuhi, wanasheria watatu wakawa wamekuja nyumbani pale na kukaa chini na Dr. Chan na kumwambia kwamba tumefungua jalada na kesi kubwa sana kwa yule mwanamke, yani yule mama yake Hai ambaye alikusukuma kwenye ngazi na kukusababishia matatizo hayo uliyoyapata. Tunataka kulipa hela nyingi sana. Dr. Chan akakataa, akasema kwamba hapana, mimi sitaki hilo jambo liendelee. Mwacheni huyo mama. Aliamua kunisukuma, aliamua tu kwa sababu ana matatizo ya kisaikolojia. Sasa nikamuongezea mimi kesi itakuwa shughuli tena. Mwacheni tu. Unajua kuna watu wema wapo kwenye haya maisha bado. Akatoka na kwenda ofisini kwa Jean na kumwambia, Jean, kwa nini umeamua kumfungulia kesi yule mama? Akamwambia mtu yote anayefanya mambo mabaya inabidi aadhibiwe. Sasa jamaa akiwa yuko swimming pool na Dr. Chana yuko pale, akampiga picha bwana, jamaa akiwa nusu utupu pale. Akamwambia sasa sikiliza, hiyo kesi inabidi uifute. Usipoifuta hiyo kesi ninaziposti mtandaoni hizi picha zako. Baadaye Jean akaonana na yule mama yule na kumwambia kwamba sikiliza, mke wangu amesema niifute kesi na Asingekuwa yeye ningekutesa mpaka ukome, kwa sababu angalia mpaka sasa hivi mke wangu yuko nyumbani kwenye wheelchair, hawezi hata kutembea kwa sababu yako wewe na upuzi wako. Baadaye aliporudi nyumbani akamwambia Chan kwamba nimeshaifuta ile kesi. Lakini baadaye Dr. Chan akawa ameona picha ya Shiana akiwa yeye na msichana mwingine na jamaa yake na msichana mwingine, akijua kwamba yule labda ndiye mpenzi wake aliyepita. Baadaye akaenda kugonga chooni kwa sababu jamaa amekaa chooni muda mrefu sana. Alipoingia kule akakuta jamaa hayuko vizuri, yani inaonekana anateseka, na kwa bahati mbaya zaidi jamaa alikuwa amevaa nusu nguo, yani baadhi ya vitu vinaonekana. Sasa akatoa wheelchair ile na yeye akageuka akamwambia akaa kwenye wheelchair, akamsukuma hivyo hivyo huku anachechemea bwana mpaka chumbani, akamweka kitandani na akampima joto pale, akamwambia joto lako ni 38, ambayo sidhani kama ni shida sana, haiko juu sana, uko sawa kabisa. Jamaa akamaindi bwana, akamwambia oya, joto la mwili halitakiwi kuzidi 37 nyuzi. Inawezekana mimi ni mgonjwa. Akamwambia wewe degree moja tu na wewe mbona unataka kukompliketisha mambo? Mimi ndio daktari hapa, wewe sio daktari. Akamwekea kitambaa cha baridi kichwani pale na akamlisha chakula pale kwelikweli yani. Ili jamaa unajua lilikuwa, unajua yale majitu yaliyosoma sana yanafanya kazi za kishua muda wote, maisha yake ni utajiri tu tangia amezaliwa. Anaona kila kitu lazima kiwe kwenye mpangilio. Hata 1% ikiongezeka kwenye maisha yake anaona kwamba anaumwa kweli kweli. Huyu ajaja uswahilini kwetu kwe. Watu wanaumwa mpaka anatoka jasho, lakini anaenda kazini kudadadeki. Oh, yeah. Sasa siku inayofuata Bingo akamletea picha zaidi za yule msichana ambaye anaonekana kutokea mgongoni. Na akamwambia mbona hizi picha zote unazoniletea Bingo sio umezikosea zote. Bingo kusema kweli amepambana kweli kumsaidia mshikaji kutafuta huyu mwanamke. Na Bingo akamuuliza Jean kwamba hivi bro, inakuwaje mwanamke uliyempenda kwa mara ya kwanza kwenye maisha yako ni mwanamke ambaye hata sura yake hauijui? Sasa asubuhi inayofuata Rana akaingia chumbani kwa Bingo bwana. Bingo akiwa amelala bado, na kumwamsha pale na kumwambia kwamba baba yako amenipa nafasi ya kuwa msaidizi wako kuanzia sasa, na nimekuja kuamsha ili usije ukachelewa kikao, na inatakiwa nihakikishe kwamba uko on time muda wote. Baadaye unakuja kugundua kwamba president wa kampuni ambaye ni baba yake na Bingo amemappoint huyu kwa sababu mtoto wake anamsikiliza zaidi Rana kuliko hata baba yake mwenyewe. Na baba mtu anataka Bingo aje kuwa ndiye mmiliki wa hii kampuni. Sasa asipokuwa anasikiliza na kuelewa vitu, atamilikije kampuni? Ataiendeshaje kampuni? Na lengo lingine la baba yake ni kwamba anahakikisha kwamba hataki Bingo awe na wanawake wengine au wa hovyo hovyo ambao anakuwa nao. Ndio maana amemwekea Rana kama msaidizi wake ili kuweza kumzuia kukutana na mademu wengine wa hovyo hovyo wa huko mtaani. Sasa usiku ule Rana akamkuta Bingo akiwa katikati ya mademu bwana, na yeye akawafukuza wale mademu wote. Sasa upande wa pili Dr. Chan akawa na rekodi voice note akiwa anamtumia rafiki yake Rana akisema kwamba shoga yangu, kuna demu huku ambaye Jian amekuwa anampiga picha za mgongoni nyingi sana. Sasa naomba unisaidie kumtafuta huyu demu ni nani na kwa nini anampiga hizo picha kila wakati. Lakini asijue kwamba amekosea, ametuma ile voice note kwa Jian mwenyewe. Kumbuka alikuwa amebadilisha jina la Rana, ameliandika Jian ili wazazi wake wasije wakamshtukia, na alikuwa hajalibadilisha lile jina kwa wale ambao mmeangalia episode zilizopita. Sasa kwa bahati mbaya akaituma ile voice note kwa jamaa bwana, akapagawa pale kweli kweli. Na Jian alivyoingia kule chumbani, yeye akajifanya eti amelala usingizi bwana. Jian akamwambia kwamba najua hujalala, unataka kujua kwamba huyu dem ni nani? Chen akamwambia bwana, kusema kweli mimi nina hamu kweli ya kujua ni nani huyu mwanamke. Akamwambia wewe ni daktari smart sana, una uwezo wa kufanya investigation mwenyewe na kutaka kujua huyu ni nani. Chiana akageuka na kuondoka pale. Baadaye unajua kumuona Chiana akiwa ofisini kwake akiwa anaangalia picha ile ambayo Dr. Chan yuko na Ning rafiki yake wamekaa. Anaangalia kwenye laptop yake bwana. Ameitoa kwenye simu mpaka kwenye laptop yake. Inamtia hasira kweli kweli, wivu unamjaa kweli kweli. Sasa siku inayofuata bwana, Jian akaamua kupendezesha nyumba kwa vile vitu ambavyo Dr. Chan pamoja na mwanae Xiaobao wanapenda. Akaipendezesha nyumba kweli kweli, akaidecorate, akaipamba na picha na vitu kibao. Sasa Dr. Chan na Xiaobao walivyorudi, walishangaa kuona nyumba yao imebadilika sana. Wakafurahi kuona ile look mpya ya nyumba bwana. Na Jian akamenunua ka dining table kadogo kwa sababu alitaka familia yake iwe karibu zaidi kuliko kukaa kwenye lile limeza likubwa pale. Baadaye Rana pamoja na Bingo tukaona wameonana kwenye restaurant kwa sababu walikuwa na kikao cha muhimu sana. Na wakiwa pale akawa amegundua kwamba kuna jamaa anawapiga picha kwa mbali bwana. Akamwambia Bingo, kuna kitu kinaendelea hapa, najua nini kinachoendelea. Akasema najua hizi picha zinapigwa zitumwe kwa baba yako ili ionekane mimi ninakutongoza wewe bosi wangu ili nifukuzwe kazi. Oya, Bingo akapanic bwana. Na plani yake ikafanikiwa bwana. Siku inayofuata Dr. Chan pamoja na Xiaobao wakawa wameonana na Ning kwenye uwanja wa basketball. Na ghafla bwana Jian naye akawa ametokea pale bwana. Hapendi kabisa kumuona Dr. Chan akiwa na Ning karibu bwana. Sasa huwa anaweka mashushushu wake pale in case ikitokea yeye aje chap. Akasema kwamba sasa sikiliza, nataka tufanye mashindano hapa mimi na Ning. Ning ukishinda nitaruhusu Xiaobao aende kwenye hiyo shule ambayo ninyi wapuuzi wawili mnapendekeza. Kweli bwana wakashindana pale, lakini kweli Ning akashinda. Dr. Chan akafurahi sana kwamba Xiaobao sasa anaenda shuleni. Na siku inayofuata Dr. Chan akaanza kufanya maandalizi ya Xiaobao kwenda shule. Na Jian akaja pale na kibegi fulani hivi kama kompyuta yani, ambacho kilikuwa kinaitwa emergency bag. Lengo lake ni kwamba mtoto wake akipata matatizo yoyote, lile begi litampa taarifa. Jamaa alikuwa ni mtu wa teknolojia muda wote yani. Lakini Dr. Chan akakataa, akasema, akamwambia wewe sikiliza bwana, mtoto aanze kuminyaminya mabatan kwamba yuko kwenye hatari kwa nini? Mtoto anaenda kuisoma, haendi kule sehemu ya hatari. Haendi vitani. Hebu acha mambo yako ya kipuuzi bwana. Basi pamoja Chan, Jien pamoja na Xiaobao wakawa wameenda shuleni bwana. Na ikawa ndo siku yake ya kwanza shuleni. Alikuwa anaogopa sana kwenda peke yake, lakini Dr. Chan akawa ametoa kitambaa chake na kumkabidhi kwamba hii handkerchief itakusaidia kupunguza stress ukiwa hapa shuleni, itakufanya ujione ukiwa salama. Na muda huo Ning naye akawa ametokea pale kwa ajili ya kuja kuwasupport bwana. Wakawa wanachungulia dirishani, Xiaobao akiwa ameshikilia ile leso na yuko kimya, haongei, hafanyi chochote pale, na wala hata alikuwa hajichanganyi na watoto wengine. Lakini Ning akamwambia wewe mwache tu, atakuwa sawa. Muda unavyozidi kwenda atazidi kuwazoea wenzie na kuchanganyika nao. Sasa baada ya kutoka shule wakawa wamerudi nyumbani. Dr. Chan akaanza kuandaa chakula cha jioni, akisaidiana na bwana Sian pale. Ghafla bwana shangazi yake na Sian akawa ameingia pale. Anaitwa Auntie Hee, na Sian hapo akamuintroduce shangazi yake kwa Dr. Chan na kusema kwamba shangazi, huyu ni mke wangu na tumeoana hapa karibuni. Shangazi akakaa mpaka ule usiku ili aweze kula chakula cha Dr. Chan bwana. Shan akana mpa chakula shangazi pale. Shangazi hii, auntie hii akagoma kula. Akainuka pale na kuanza kuondoka. Akaingia kwenye gari akaa yuko na jamaa mmoja hivi mshua, father fulani hivi, na wakaanza kuongea pale. Akasema ninajua kabisa ndoa ya Shian ni fake, na Dr. Chan anakaa pale nyumbani kwa ajili ya kumhudumia Xiaobao kwa sababu yeye ni daktari, na nimeona namna ambavyo Shian anavyompenda sana Dr. Chan na yuko attached kweli kweli, na sidhani kama jamaa anampenda sana kiasi hicho. Na yeye sasa anti hii anataka kuhakikisha kwamba Dr. Chan anaondoka kwenye maisha ya Shian bwana, kwa sababu Jian anatakiwa kumuoa mwanamke mmoja anaitwa Lin. Lengo lake yeye amuoe huyu mwanamke mwingine, asimuoe Dr. Chan hata iweje. Sasa mpango wa anti hii utafanikiwa kuwaachanisha hawa wawili wanaopendana? Kama unataka kujua basi usiache kuangalia episode inayofuata. Na oya, usiache kulike video hii, usiache kusubscribe. Na mimi ni yule yule Mr. Mayonnaise. Unajua nini? Ninawapenda mashabiki zangu ile kinoma noma noma noma. Kama na ninyi mnanipenda jamani, basi mniambie kwenye comment. Kama mnanipenda sema we love you Mr. Mayonnaise, we love you so much. Sema I love you. And nitapokea mapenzi yenu ya dhati, au vipi?